Nadhani wote tutakuwa tunafahamu kinachoendelea. Na kwa wale wasiofahamu, acha labda tujuzane kidogo. Ni kwamba serikali ya Israeli ilifanya mashambulizi ya kuua baadhi ya viongozi waliokuwa wanaongoza makundi ya Hezbollah. So baada ya kufanikisha hilo shambulizi na wakafanikiwa kumuua kiongozi mkuu wa hilo kundi la Hezbollah ambalo lilikuwa ni kundi ambalo linaongoza mashambulizi siku za usoni. So serikali ya Iran imeamua kulipiza kisasi, na walichokifanya ni hichi hapa. Wametuma kombora kama unavyoona zaidi ya 400 kuishambulia nchi ya Israeli. Tumekuwa tukiaminishwa, tukiambiwa kwa miaka, yani Israeli imekuwa ikijisifu kwa miaka kwamba wana mfumo waliotengeneza wanaita Iron Dome. Ni mfumo ambao una uwezo wa kuzuia kombora la aina yoyote. Ila Iran ameshusha kombora zaidi ya 400. Ndiyo kuna baadhi mfumo umezuia, ila wingi wa kombora umefanya mfumo kuelemewa. Kuna baadhi ya picha kama hizi hawawezi kuzionyesha. Kombora zimefika ndani ya mji wa Tel Aviv, Israeli. Mji ambao ndugu zetu wengi wamekuwa wakijisifu, yani nchi ambayo ndugu zetu wengi wamekuwa wakijipiga kifua kwamba lile ni taifa la Mungu. Ukiligusa hakuna, yani kitakacho kukuta ni zaidi. Hawa jamaa wamekuwa wakitumia hiyo propaganda kwa miaka mingi sana kuaminisha ulimwengu kuwa wao ni taifa la Mungu, so wana haki ya kufanya chochote wanachojisikia kumfanya mtu yoyote, na kutisha watu kwamba wao wana technology kali kivita, wao wako vizuri kuliko nchi yote duniani kivita. Ila cha kushangaza ni kwamba na sifa zao zote hizo, wakiguswa kidogo tu, kundi tu dogo la vijana wadogo wa Hamas lilimfukua baba yao kule Marekani. Kundi dogo sana la vijana wadogo wa Hamas lilimfukua, sio nchi, kundi la Hamas ambalo wao wanalitafsiri kama kundi la waasi lilimfukua baba yao Marekani. Kama wao wana nguvu ya kivita, wote tunaona kinachoendelea kati ya Russia na Ukraine. Russia amekuwa akipambana peke yake na Ukraine, ambao nyuma ya Ukraine wote tunajua kuna nani na nani nyuma ya Ukraine. Ile ndo nguvu ya kivita, ukijisifu na nguvu za kivita. Ila kundi dogo la Hamas limeenda kumfukua Marekani, alituma hadi meli zake za kivita, Pentagon zilikuwa ndani ya bahari kuhakikisha zinatoa msaada. Na hivi ninavyoongea pia msaada upo. Kwa wale ambao wamekuwa wakiamini hizi propaganda kwamba Israeli ni wako vizuri kivita, wanaweza kupiga nchi yote duniani, hiyo propaganda nakwambia mzee, huo ni story waliamua kuitengeneza. Ukimgusa Muisraeli basi ujue unapigana na Marekani bila kujua. Kama unajua ndio hivyo, ujue unapigana na Mwingereza, ujue unapigana na Mfaransa na baadhi ya maalizi wao wadogo wadogo ambao wengi tunawafahamu. Kwa hiyo Israeli kama Israeli hajawahi kupigana peke yake. Aya, tumeona alichokizungumza waziri mkuu wa Israeli kwamba Iran walichokifanya ni wamechokoza moto na watafanya na wenyewe watalipa kisasi muda sio mrefu. Tusubiri tuone kinachoendelea. Binafsi mimi siko upande wa Israeli wala wa Irani, na furaha yangu mimi ni kuona wapige, yani furaha yangu mimi wapigane zaidi ya hivyo wanavyopigana saa hizi, kwa sababu wazee wetu waliwahi kusema kwamba vita vya panzi ni furaha ya nani? Ya kunguru. Acha wauane wao, kwa sababu wamekuwa wakitumia miaka mingi kuidestabilize Afrika, yani kuifanya Afrika isikae katika hali ya amani, kwa wao kusababisha vita na migogoro baadhi. Na mbali na hivyo pia furaha yangu mimi kwenye hivi vita ni nini? Yani furaha yangu mimi ni kuomba hata nchi zote za Ulaya ziwe kwenye vita. Sikiza mtazamo wangu ni kwamba wametengeneza mfumo ambao umetufanya sisi tumekuwa tegemezi kwa miaka mingi kwao. Yaani utaratibu wetu wa maisha wa kila siku umekuwa umelalia, yani umeegemea kwa nini wanatusaidia, nini wanatupa. Watakapokuwa vitani wao, itakuwa ni vigumu kwa wao kuja kutupa sisi msaada kutokana na machafuko ya nini ya kivita. Kwa hiyo kama tutakuwa na viongozi wenye akili timamu, hiyo itakuwa ni fursa ya kutumia nafasi hiyo kujipanga. Na mbali na kuwa na viongozi wenye akili timamu pia, Kumbuka iko hivi, akili ya mwanadamu huwa ina function, huwa inafanya kazi kwa uwezo mkubwa sana, ni kwa upeo wa hali ya juu inapokuwa katika hali yenye matatizo. Yaani unapokuwa katika wakati mgumu, ndipo akili ya mwanadamu inafanya kazi katika upeo mkubwa. Comfortability huwa inasababisha mtu kurelax, yani inakufanya unatulia, unarizika. Na ndio maana utaona kwamba watoto wanaotokea katika familia za kimaskini ni wapambanaji wakubwa sana kuliko watoto ambao wamekomalia katika familia za kitajiri. Kwa sababu wao waliokomalia katika familia za kitajiri wamekomaa katika ile mazingira ya kurelax, yani kuwa na comfortable na kila kitu. Ila maskini hana, kwa akili yake inawaza nje ya box, nini nifanye. So itakapotokea nchi za Ulaya zimeingia katika vita na nchi za wao kwa wenyewe, ile misaada wanaoleta kwetu itakatwa. Safari za viongozi wetu kila wakati kwenda kwenye vikao vyao zitakatwa. Matokeo yake ni kwamba yale mataifa ambayo yalikuwa yakiishi kwa kutegemea vinavyotoka kule, ile misaada haitokuwepo. Viongozi wetu kutokana na matatizo ya njaa ambayo italeta hata migogoro baina ya wao na wananchi wao, itawafanya waanze kuwaza nje ya box ni nini wafanye kwa mataifa yao. Watajidhatiti. Watajizatiti. So kwa mimi siko Irani, siko Israeli, waendelee kusambuana. Ingawa kinachoendelea kule hutokaa ukione kwenye media kama sio mfuatiliaji. Mzee, kombora za Irani zimetua Tel Aviv.
This is a major attack.
Tazama video kama hizi.
المطار راح يا ولاد، راح. راح المطار، راح مطار نفطيم راح.
Hawatokaa kuonyeshe mzee.